Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku njema ambapo katika dekania yetu ya Jiji Mashariki viashiria vya Jubilei vilikabidhiwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Tayari viashiria hivyo vimeshatembezwa katika familia zote katika parokia ya Muriet, ambapo mwezi wa 11 tarehe 27 katika parokia ya Sinoni tulipokea viashiria hivyo, na tayari kutokana na idadi ya parokia zilizoko katika dekania yetu, parokia 11, bado viashiria vitaendelea parokia ya Sinoni, lakini leo ili parokia zote zifikiwe, leo tunakabidhi viashiria hivi katika parokia Moyo Safi wa Bikira Maria Unga Limited. Parokia Sinoni tulikabidhiwa viashiria hivi tarehe 27 ya mwezi wa 11, nasi leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2023 tunakabidhi parokia hiyo ili viweze kutembezwa katika familia zote vya parokia hii. Mheshimiwa paroko na mapadre, tunawakabidhi msalaba huu, Biblia na mshumaa wa Jubilei. Karibuni. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, ambaye kwa jina la mwanao uliwapa waamini wako paji la imani ulipowaumba kwa sura na mfano wako, ukawajalia zawadi ya ukombozi walipoiacha njia yako, wanapotembea katika njia zako, wanatarajia kufikia zawadi ya uzima wa milele uliowekea tayari wale wanaofanya bidii ya kuufikia. Tunaomba kupitia viashiria hivi vitakatifu viletee umoja, mapendo na nguvu ya kufuata mafundisho yako na nuru inayoangaza imani katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, vigango na parokia zetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika jumuiya zetu na mitaa yetu, naomba kumkabidhi Papa Paroko wenu. Baada ya makabidhiano haya, ninaomba nikabidhi msafara huu kwa wenyeji wetu wanaparokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria wakiwa na mapadri wao. Namna pekee na kabidhi kwa baba paroko. Mheshimiwa baba paroko, karibu.
Jubilei Arusha! Imani na umoja vitawale. Tumshangilie Mungu sana kwa makofi na vigelegele. Basi bila kupoteza muda, tukijua kwamba tunaenda sasa kwa adhimisho la misa takatifu, wenzetu kutoka Sinoni na sisi Moyo Safi Unga Limited wote tunakaribishwa kwa misa ambayo ni kutukuka kwa msalaba, ndio misa tunaenda kuadhimisha sasa hivi. Tunashukuru kwa maandamano mazuri ambayo mmekuja nayo. Tulikuwa tunapata taarifa jinsi mlivyotembeza msalaba, sisi tukawa tunangoja kwa mkubwa lini viashiria hivi vyote vitatufikia. Hatimaye mlipokea tarehe 27 mwezi wa 11 na leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mmetupatia. Mungu ana kusudi na jimbo letu kuu Katoliki la Arusha. Amina. Basi kama alivyosema, mtajua cha kwanza tulikabidhiwa neno la Mungu. Mambo yote yatapita, lakini neno litafanyaje?
Ndiyo, cha pili tukakabidhiwa msalaba, kwa sababu ni kwa msalaba tukaunganishwa upya sisi mbingu na nchi, kwa msalaba wa Golgotha Bwana wetu Yesu Kristo. Wokovu wa dunia umeangikwa juu ya msalaba ili kutuunganisha upya. Kwa msalaba huo maisha yetu yawe mapya. Amina. Amina. Lakini pia tumepewa mshumaa ambao ni taa, na mshumaa unapowaka ile nta ya mama nyuki inafanya nini? Inateketea. Maisha yetu ni maisha ya kujitoa sadaka. Unapojitoa sadaka wengine wananufaika, ndio nuru yenyewe. Katika maneno hayo hayo, bila kupoteza muda, sasa sisi tumevipokea kwa moyo mmoja, na sasa tuandamane kwa amani kuelekea pale Moyo Safi wa Unga Limited.
Jubilei Arusha. Niombe mapadi huko mbele. Jubilei Arusha. Imani na umoja vitawale. Baada ya makabidhiano yaliyokwisha fanyika, kutokana na mazingira ilibidi tufanyike pale kwenye kituo chetu cha maombi na sala, kituo cha mawasiliano. Kwa hiyo sasa tumefika kanisani. Shukuru Mungu sana, tumshangilie Mungu sana kwa makofi na vigelegele. Basi sasa tunajiandaa kwa azimisho la misa takatifu. Niombe wanakwaya wote kutoka Sinoni na hapa Unga Limited kama mpo, tuweze kuunganika kwa pamoja. Amina. Haya, asante sana. Kwa hiyo weke tayari sasa kwa azimisho la misa takatifu.
Lakini sisi hatupasa kuona fahari juu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndani yake mna wokovu, uzima na ufufuko wetu, nasi tumepata kuokolewa na kukombolewa naye. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Tunasali misa ya kutukuzwa kwa msalaba katika jubilei hii ya miaka 60 tangu kuundwa kwa jimbo letu kuu Katoliki ya Arusha. Tafakari juu ya zawadi nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia katika jimbo letu, katika kanisa la Arusha na wana Arusha. Tunapotafakari juu ya zawadi hizo nyingi, basi tuzidi kudumu katika imani, tudumu katika umoja. Katika kauli mbiu hiyo inayotutaka kama wana Arusha kuishi katika imani moja bila kutangatanga, na tuishi katika umoja, umoja wa kifamilia, umoja wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, umoja wa vigango, parokia teule na parokia zetu, na ndani ya jimbo zima. Tumombe Mwenyezi Mungu azidi kutujalia zawadi hiyo ya imani na umoja. Ndugu zangu, ikiwa hapa na pale hatujaweza kuishi imani yetu vema na hatujaweza kudumisha umoja, tukiri sasa dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotumiza wajibu. Nimekosa, nimekosa. Ndiyo maana Maria mwenyewe, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Taka mwanao wa pekee ateswe msalabani ili kuwaokoa wanadamu. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo lake hapa duniani, tustahili kupata thawabu ya ukombozi wake huko mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi aya ya 9. Kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi aya ya 9. Siku zile jangwani watu walimnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Neno la Bwana.
Ee Kristo, tunakuabudu, tunakutukuza, kwa kuwa umeikomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu. Haleluya.
La Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Mwinjili Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Wow, kama unaamini hivyo mpigie Mungu makofi sana, shangilie sana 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 sana. Yes. Bado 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 hatujaona. Amina, amina sana. Yes. Jubilei Arusha, imani na umoja vitawale. Mpe tano mwenzako, mwambie imani na umoja vitawale. Mwambie imani na umoja vitawale. Ndio Jubilei Arusha hiyo. Amina. Yes. Sasa kabla hatujazama kwenye neno la Mungu kwa ufupi kabisa, tutajiuliza kwa nini jubilei tusherekee miaka 60 ya jubilei Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Maana watu wengi wamezoea jubilei na ndivyo ilivyo wengi, miaka 25, miaka 50, miaka 75, miaka 100. Kwa nini 60? Kwa nini 60? Ni hekima ya busara kabisa ya mababa wetu maaskofu kwa kuona kabla hatujaenda kwenye miaka 75 tukiwa tulishasherekea miaka 50 ya jubilei ya jimbo letu la Arusha, ni vizuri sasa tumetoka kule 10 katika maana ya 50 mpaka 60 sasa, na mbele yetu kuna hiyo 15 ili tufikie 75. Ni vizuri tulipo tujitathmini tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Je, ile imani ambayo Kristu alituletea bado tunayo? Na kama tunayo, tunamtukuza Mungu. Kama imetetereka, nini tufanye? Tuiamshe. Na kama imekufa pia, nini tufanye? Tuiamshe. Amina. Kwa hiyo tunakoelekea ni miaka 75 ya jimbo, tumetoka 50. Hebu hapa katikati tujitathmini kwanza. Tunajitathmini vipi? Ndio maana hivyo viashiria vya imani yetu, neno la Mungu, mshumaa na msalaba, ili vitusaidie vitakapoingia kwenye nyumba zetu. Jitathmini binafsi, jitathmini kama familia, jitathmini kama jumuiya, jitathmini kama kanda, tujitathmini kama kigango, tujitathmini kama parokia na tujitathmini kama jimbo. Tuko vipi kiimani? Amina. Ndio maana hiyo, maana wengine wanajiuliza kwa nini? Kwa hapana, ni busara ya maaskofu wetu kwamba tujitathmini. Na katika kujitathmini tujijue pia kinagaubaga, hivi tuko wangapi? Kuna Wakatoliki wangapi?
Wangapi wamefunga ndoa? Wangapi wana ubatizo tu? Wangapi ni komunyo? Wangapi kipaimara? Na wangapi sufuria? Sio sufuria, nini tena inaitwa? Na wangapi suria? Ni katika kujitathmini ili tutakapofika mwaka 75, hakuna tena mambo ya wasiobatizwa, hawana komunyo, hawana kipaimara, watu ambao umri wao ulishafikia hivyo, hapana. Walio ambao hawajafunga ndoa, hapana. Kwa hiyo tukiwa hapa katikati kwanza, hebu tujitathmini kiimani, na imani hii idumishe umoja kati yetu. Hebu tuwashangilie maaskofu wetu sana. Ni busara ya kichungaji kwa wazee wetu. Hebu sema busara ya kichungaji ya wazee wetu. Tujue tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Amina. Na ndio maana kauli mbiu ikaja, imani na umoja vifanye nini? Vitawale. Muulize mwenzako, kuna umoja kwenye familia? Ongea na jirani yako, muulize. Muulize, mna umoja ninyi? Mnapanga pamoja na baba maendeleo? Mnapanga pamoja kusomesha watoto? Mnapanga pamoja? Mnapanga pamoja? Mnapanga au nakurupuka tu au ni mfumo dume? Mnajiandaaje? Imani hiyo inakolezwa vipi? Muulize, mnasali pamoja jioni? Muulize. Maliti naona amekaa karibu pale na Makoi. Muulize. Muulize kule nyumbani na mama Catherine pale. Muulize. Muulize, muulize, muulize. Ndugu yangu Victor kule, uuliza sala pale. Muulize, mnasali pamoja nyumbani? Amina. Ndio hiyo ndugu zangu. Kwa hiyo tutakapotembeza viashiria hivi vitatu, neno la Mungu, msalaba wokovu wetu, na tutakapotembeza pamoja na mshumaa, lengo ni hilo, imani na umoja vifanye nini? Vitawale. Tusali pamoja. Mlisikia katika utangulizi wa Baba Sawero pale, ambaye ndiye pia mwenyekiti wetu wa UMAWATA, na tukampa heshima hii ya kutuongozea misa kwa sababu ndio wametukabidhi viashiria hivi paroko wa kule Sinodi, kwamba tunatarajia tudumishe umoja. Amina. Sasa bado kabla sijazama neno la Mungu tena, turudi kihistoria. Ni kwamba si kwamba Ukatoliki ulianza sasa ndo tuna miaka 60 tangu Ukatoliki. Hapana. Miaka 60 ni tangu jimbo hili lisajiliwe rasmi. Lilisajiliwa tarehe 1 mwezi wa 3 baada ya kutangazwa rasmi kwamba ni jimbo, na Baba Mtakatifu kipindi kile alikuwa Yohane wa 23. Tena alikuwa katikati ya kipindi cha mtaguso wa pili wa Vatican. Ndipo sisi tukatambulikana rasmi kwamba ni jimbo Katoliki la Arusha tarehe 1 mwezi wa ngapi? Wa 3. Lakini sisi kilele chetu kama jimbo kuu Katoliki la Arusha itakuwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu kanisa lenye kiti, kathedrali yetu Saint Teresa pale tarehe 1 mwezi wa 10 tunataka hiyo sherehe ya Mtakatifu Teresia mtoto Yesu ndo tuazimishe sasa iwe kilele chake. Toningo doi. Sawa, sasa turudi kwenye neno la Mungu kadiri ya misa ya leo. Tunaadhimisha misa ya kutukuzwa kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi lakini sipasi kuona fahari juu ya kitu kingine chochote kile isipokuwa msalaba wa nani? Hebu imbeni ule wimbo. Sisi lakini pasa kuona fahari kwa msalaba Bwana Yesu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Amina. Paulo anapoandikia Wakolosai ameweka vizuri sana. Anasema kwa wanao anasemaje? Kwa walio na imani, kwa walio nimesahau tena. Kwamba kwao, kwetu sisi tunaoamini, kwa wanaoamini msalaba ni wokovu. Tuko pamoja? Lakini kwa wanaopotoka ni upuuzi. Kwa hiyo sisi kwetu tunaamini msalaba. Sasa tuanze na kiashiria kimoja moja. Kwa nini Biblia? Kwa nini Biblia? Ndio neno la Mungu. Amina. Liliandikwa kwa nyakati tofauti, lakini wote walioandikwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu.
Ndio Mungu amejifunua kwetu kupitia maandiko mataka. Mungu anaongea kwetu kupitia maandiko mataka pamoja na mambo mengine, lakini hasa Biblia. Biblia ni neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kusoma neno la Mungu kwenye familia na kwa siku za jumuiya. Bahati nzuri siku hizi tunatafakari nasi nyingi tu, zitusaidie zile ili tuweze kuimarika na neno la Mungu. Amina. Hilo litukusanye kwa pamoja, tujue Mungu anawaza nini, anatutakia nini, anataka nini Mungu wetu. Tuliishi neno la Mungu. Amina. Kwa nini msalaba? Kwa nini msalaba? Kwa nini msalaba? Mjue kwamba muovu baada ya kuwashinda Adamu na Eva kwa ushawishi wake, yule Lucifer, mkuu wa uovu, Lucifer. Tufahamu Luciferi kwanza alikuwa ni malaika miongoni mwa malaika wakuu wanne wale, Gabrieli, Mikaeli, Rafaeli na nani na Luciferi, alikuwa ni miongoni mwa malaika wakuu. Akaamua kuasi mbinguni. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 anzia mstari wa 3 pale na kuendelea. Aliasi. Baada ya kuasi, Mikaeli malaika mkuu ndiye aliyempiga yeye Luciferi. Maana baada ya kuasi sasa hakuwa tena malaika, akapoteza ile hadhi ya kuwa malaika, na hivyo kule mbinguni hawezi akakaa tena, maana ameongoza uasi, mapinduzi. Kwa hiyo akapigwa, na alipopigwa tunaambiwa aliasi pamoja na theluthi moja ya malaika wakatupwa huko. Kwa hiyo baada tu ya kuasi akapoteza, akawa nani sasa? Ndio akawa mkuu wa nguvu za giza, ndio mkuu wa kuzimu. Huyu Luciferi, huyu shetani ana majina matano nadhani: Luciferi, shetani, joka, Ibilisi, Beelzebuli. Yote haya ni yake. Sasa alipotupwa huku duniani, anakuja kule bustani ya Eden, anamkuta Adamu na Eva wamekabidhiwa mamlaka yote na Mwenyezi Mungu alipowaumba. Mwanzo sura ya kwanza aya 26 pale mpaka 28 hata 30 pale. Akatukabidhi baada ya kuwaumba, aliwakabidhi vyote, zaeni mkaongezeke na kuvitisha, awakabidhi vyote alivyoviumba. Luciferi akaona, nimepoteza hadhi mbinguni, nimekuwa sasa shetani. Mjue Mungu hajaumba shetani. Shetani si kiumbe, kwa sababu kila alichoumba Mungu ni chema sana. Kwa hiyo Mungu hajaumba shetani, ila shetani amepata kuwa baada ya kuasi umalaika ndio akawa shetani. Kwa sasa ile hali ya kutaka kutawala kama alivyotaka mbinguni bado iko ndani yake, ndio akaja bustanini kumshawishi shetani, Adamu na Eva. Ndio ile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza na kuendelea pale mpaka 17 kule. Ndipo akamwendea mama huyu Eva, yuko karibu na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akamuuliza, eti mmezuiliwa kula matunda yote ya mti wa katikati? Akamwambia hapana. Eva huyo, hapana jamani, tumeruhusiwa. Mungu katuruhusu matunda yote tule, isipokuwa mmezuiliwa kula matunda yote. Sio matunda yote bustanini, yote tumeruhusiwa na Mungu, isipokuwa matunda ya mti wa katikati, hayo Mungu amesema tusile. Kwa nini? Eva akajibu, kasema tukila tutakufa. Shetani akasema muongo, Mungu muongo, kawadanganya, anajua siku mkila mtafanana na yeye. Eva, wewe shetani wewe, ndio nawaambia. Na Eva akaangalia linapendeza macho, akachuma shwa, akala. Baada ya kula hajafa. Shetani akasema, si unaona, kwani umekufa? Umekufa? Sema sijafa. Sasa na mume wangu Adamu. Adamu sasa hiyo anacheza mieleka na mbogo na vifaru kule, maana alikuwa hawana shida, anacheza na wanyama. Sema wewe achana naye. Sema nakuaje Mungu peke yangu na mume wangu je? Adamu, Adamu we! Na huko kashika tunda. Jamani Adamu, Adamu ko wapi? Adamu anaitikia kule, akakimbia na tunda lake cha cha cha, akafika mpaka pale. We umekula matunda tuliozuiliwa.
Hujui kabisa nimekufa, nimekufa. Mwenzako nakuwa Mungu sasa hivi. Shauri yako sasa, Adamu kusikia hivyo akamnyang'anya naye akaanguka. Baada hapo wakajisikia wako uchi, wakajiona wako uchi. Maana yake nini? Uchi, hatuongelei uchi katika maana ya kutokuwa na nguo, hapana. Ni ile dhamiri, guilt conscience, ile kujua kwamba tumemkosea nani? Mungu, ndio kuwa uchi. Sasa msalaba tunakuja, kumbuka hiyo. Kwa hiyo kumbe dhambi iliingia duniani kupitia mti mbichi wa matunda, kwa ushawishi wa shetani, mti mbichi na matunda, dhambi ikaingia duniani ya kumwasi Mungu. Ndio dhambi ya kwanza hiyo, dhambi ya asili ni dhambi ya kiburi, kuasi ya Mungu, kusema Mungu hapana, ya Mungu hapana, ndiyo ya shetani. Hiyo ndio dhambi ya asili ambayo hutoki kwenye dhambi hiyo mpaka ubatizwe. Yohane 3 sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Nikodemo alienda usiku akamuuliza Yesu, nifanye nini? Kwanza akamuuliza tu, Bwana, najua wewe ni mwema sana, wewe ni Mungu, umetoka kwa Mungu, maana unaye sasa. Nikodemo, nikwambie kitu, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi uzima wa kuzaliwa mara ya pili. Akamfafanua kwamba ni ubatizo. Kwa hiyo ubatizo unatuondolea ndiyo ya shetani, ili sasa tuseme hapana kwa shetani, irudi ndiyo kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo dhambi ya asili chanzo chake ni shetani, mwanadamu, mti mbichi na matunda. Nimejieleza vizuri? Sasa ndo pale unakuja wokovu wa mwanadamu sasa ni juu ya mti tena mkavu. Tunda hatuna lingine, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ndio maana pale msalabani alikongomelea laana, balaa na mikosi. Alichukua laana, balaa na mikosi yetu akakongomelea msalabani. Huu msalaba unasimama pia kama vile antena, kama vile mnara wa mawasiliano. Si bure ukasimamishwa pale Golgotha ili kuunganisha upya ya mbingu na nchi yaliyokatika. Mnara wetu wa mawasiliano sasa ni huo hapo. Kwa hiyo sasa tuna network na Mungu kwa sababu Yesu yeye alitukuzwa juu ya msalaba. Na tunapokwenda Ijumaa Kuu hatuabudu msalaba, bali tunaabudu Yesu ambaye ni wokovu wetu aliyeangikwa msalabani, aliyebeba laana ili sisi tuhesabiwe haki. Mshangilie Yesu sana, kijana wa Nazareti. Ndio hiyo, ndio maana tunautembeza msalaba. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Na mwenyewe alisema, nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote kuja kwangu. Ndio hapo somo la kwanza, kitabu cha Hesabu sura hiyo ya 20 ngapi? 21, 23. Hiyo kitabu cha kwamba hawa walimnung'unikia Mungu, wameshakombolewa, wametoka utumwani Misri, wako jangwani kuelekea nchi ya ahadi. Wanapikwa miaka hiyo 40 hapo ili wafike nchi ya ahadi. Kufika kule wananung'unika. Aha, wamemnung'unikia Mungu Sawa. Mungu akaruhusu nyoka wagongeni hao. Waling'atwa kisawasawa, wakafa. Wakajitambua. Hata sala yetu ya Jubilei inasema tujitambue tulikotoka, tulipo na tunakoenda. Wakajitambua kwamba tumemkosea nani? Mungu. Wakamlilia Musa, Musa, tunaomba utuombee msamaha kwa Mungu, tumemtendea yasiyofaa. Akaambia sawa. Akaenda, Mungu, wameomba toba na msamaha. Sema okay, na mimi nimesikia. Sasa chukua bangili zao zote na hereni zao, hiyo goldi na shaba zote chukua, yeyusha, tengeneza nyoka wa shaba, waiweke juu ya hicho kimti, na kila atakayeangalia hiyo nyoka atapona. Kilichowaponya si nyoka kama nyoka ile, kilichowaponya ni nguvu ya Mungu iliyotoka juu kupitia hicho kilichosimamishwa pale. Lakini pia si wote walioangalia ule msalaba, ile nyoka ya shaba walipona. Kuna wengine waliangalia kwa kubeza, walikufa. Ndio maana imani na umoja vifanye nini? Vitawala. Tutakapotembeza hivi viashiria, mimi niwaambie, watakaopokea kwenye kaya zao kwa imani kubwa, makuu yatatendeka kwao, yatatendeka. Amina. Mtakapoinuliwa juu. Huo ni msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Ndio maana tutautembeza kule. Mshumaa ni ishara ya Kristo mwenyewe anayewaka. Watu wale waliotembea katika uvuli wa mauti, waliotembea katika giza, nuru imewazukia. Mshumaa, yeye ni mwanga. Na ndio maana hata siku ile ya Pasaka, usiku ule wa Pasaka, sasa wanaojua kuimba wakina Dennis, wakina Ndege hao ndio wanaimbaga. Nyie mnajua mimi nikiimba hapa wote mtaingia kwenye mabenchi. Wanaimbaga pale, mwanga wa Kristo. Alafu wanapandisha, na mimi nikipandisha nitawika bure, tuache hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mshumaa ni nuru ya Kristo mwenyewe iingie, kwamba e Bwana, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kumuondoa mwanadamu gizani na kumuingiza katika nuru ya ajabu ya ufalme wako. Kuna giza mbalimbali katika maisha yetu. Unapomkanya mtoto kwa kumpiga mpaka mtoto anakimbia nyumbani, wewe uko gizani. Juzi tumeona hapa, sijui mwalimu gani yule charaza mtoto kwenye unyayo. Tunashukuru serikali imechukua mkondo wake. Hiyo sio kumwadhibu mtu, yaani hicho ni Mungu atuhurumie. Unapomrusha mwenzako uko gizani. Unapoacha kwenda jumuiya, wewe uko gizani. Unapoacha maisha ya sakramenti, wewe uko gizani. Sasa mshumaa huu unapopita uangaze huko kwetu. Amina. Ndio kujitathmini kwenyewe, kujitathmini ili tunapofika tarehe 1 mwezi wa 10 tujue tulikotoka, tulipo na tunako enda. Na mimi niwaombe sana, kila familia ujiandae vizuri. Kesho tutakuwa na kile kikao kwa ajili ya kupangilia vizuri. Tutauliza wenzetu walifanikishaje ili na sisi tufanikishe vipi. Amina. Hiyo. Sasa somo la pili, anapoandikia Wafilipi anasema huyu Yesu kwa asili yu Mungu, lakini hakuona kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, akajishusha, akajitwalia hali ya ubinadamu, yaani ili achukuliane nasi. Mimi niwaambie, Yesu akiwa live, yaani katika umungu wake atokee hivi bila kujificha kidogo, tutamkimbia. Mkitaka hiyo kamuulizeni Petro, Yohane na Yakobo kilichowatokea juu ya mlima Tabor, Marko sura ya 9 aya ya 2 nadhani mpaka ya 9 pale. Mkawauliza kina Petro. Mkimaliza misa hapa nyie kamuulizeni Petro nini kilitokea pale juu. Akawapeleka juu ya mlima Tabor, alipogeuka sura akaingia kwenye utukufu wake wa kimungu, yaani akawa katika vile umungu wake kabisa ule bila kificho. Kina Petro amepanda mpaka juu kucheki hivi we haraka haraka tu aliambulia kumuona Musa na nani na Elia na Yesu akiongea. Hakuna aliyethubutu kumkazia tena macho hivi. Wakainama wakipiga paka chongo baadaye. Sasa wakabaki muda mrefu mpaka Yesu akaja akawashika, oya madogo, amkeni. Akasema ha! Sasa katika hali kama ile ya kuchanganyikiwa ya raha, maana walionjeshwa raha ya mbinguni kwa namna moja au nyingine. Petro akasema, mzee, hapa palivyo, yani raha ya mbinguni, kama wana Mererano walivyoimba ule wimbo, ngoja ni wasimulie sijui nini raha ya mbinguni, mbinguni kuna raha. Jamani tuache. Naona walivyoonja ile raha, Petro akasema, Yesu, hatuna haja tena ya kwenda huku chini, tutajenga vibanda vingapi? Kwa sababu hapa juu kuna baridi sana. Yaani yetu akamwona Yesu hawezi kuvumilia baridi. Wewe tutakujengea kibanda chako, na Musa naye cha kwake, na Elia, alafu nyewe mtakaa. Yaani ile raha, unajua mtu ukiwa kwenye raha mpaka unatamka vitu vingine. Wale akaambia, hatukatai. Raha hii ya mbinguni mlioiona, sio tu kwa sadala, kuna na kikaa na kikavu, sio tu mteremko. Kwanza turudi twende kule uifanyie kazi ndo uingie wapi? Mbinguni. Amina. Huyu Yesu amechukua ubinadamu. Kwa nini awe binadamu? Ndio Krismasi. Kwa nini awe binadamu? Kwa nini achukue ubinadamu wetu? Ili sisi tushiriki umungu wake. Yeye kashiriki ubinadamu wetu pasipo dhambi.
Anatutaka na sisi tushiriki umungu wake kwa kuuchuchumia utakatifu bila dhambi pia. Amina. Na ndio maana wakati wa mageuzo pale tunapo kabla maandalizi, padri anachukua ile maji, akishaweka divai kwenye kalisi anachukua maji. Kuna sala anayesema pale ambaye mantiki yake ni kwamba wewe Yesu ambaye umekubali kushiriki ubinadamu wetu, umehiari kushiriki ubinadamu wetu, umekubali pendo la Mungu Baba kuja kushiriki ubinadamu wetu, utujalie na sisi tushiriki umungu wako. Divai inawakilisha umungu wa Yesu na maji yanawakilisha ubinadamu wa sisi. Kama wewe ambavyo umeshiriki ubinadamu wetu pasipo dhambi, utujalie na sisi tushiriki umungu wako kwa kuuchuchumia utakatifu. Hebu lipigieni kanisa Katoliki makofi jamani. Hiyo ndo maana ya teolojia miaka 4. Sio miezi miwili mitatu alafu unashika Biblia unaanza kuisha kule umeanzisha kanisa. Itakuwa la magugu maji. Tuache hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima ujue, usipojua haya madhehebu huwezi kujua tunafanya nini, na hivyo wewe utabeza. Wasiojua msalaba watasema wanaabudu sanamu hawa. Hata tulikopita kwa ajabu wengine wanatuona sisi tumepitwa na wakati. Sio sanamu jamani, ni kile ambacho nyuma yake kuna uhalisia. Amina. Yesu mwenyewe alijifanya mtu, yeye ni Mungu, ameficha umungu wake katika ubinadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Vivyo hivyo kuna vile ambavyo ameviweka kupitia hivyo nyuma yake tunamuona yeye. Na alipotaka kuondoka sasa, siku iliyotangulia kuteswa kwake, ile sasa Marko 14, 12 mpaka 16, alafu 22 mpaka 26. Walimuuliza, Bwana, ni wapi unapotaka twende tukuandalie ile Pasaka? Akaita wanafunzi hao, sema njooni madogo, njooni, nendeni mjini, mtakutana na mwanaume amebeba mtungi wa maa, popote atakapofuateni, na atakapoingia muulizeni, mwalimu anasema kiwapi chumba kile cha juu ambacho nataka nile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu. Yeye mwenyewe atawaonyesha humo, tuandalie. Wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Mstari wa 22, nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake, twaeni mle wote, huu ndio mwili. Kuanzia pale jamani, ule sio mkate, ni mwili wa Yesu, ni yeye mwenyewe kama alivyojificha katika ubinadamu. Somo la pili hilo, kama alivyojificha umungu wake katika ubinadamu, sasa anaendelea kujificha kwetu kupitia umbo la mkate, lakini si mkate, ni yeye kwa imani na imani. Na hivyo tuachane na imani potofu. Waganga wa kienyeji jamani, leo hivi kweli leo, hebu geukie mwenzako mwambie leo unachanjwa leo. Hebu mkague kama hana chale huyo. Ah, basi wewe usizue kesi hapo. Wengine mmekaa karibu na wake za watu na nani, msije mkaleta shida. Tumsifu Yesu Kristo. Leo unaenda kwa mganga wa kienyeji leo. Mungu atuhurumie. Leo unaanzisha duka, unaweka litunguri fulani leo. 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 Hebu geukie mwenzako mwambie leo. Mwambie leo. Unaenda kwa mganga wa kienyeji leo. Wengine mpaka leo wanawatafuta wachumba kwa leo. Leo. Unaenda kukanyaga mafuta leo. Leo. Ni akili yako au ni mende? Kama ya kwako imeisha, si uazime hata ya jirani. Leo. Jamani, mafuta ni kitakatifu, mafuta unapakwa, mafuta ukanyage. Sasa wenzetu sasa hivi wanakuja na design nyingine, kwa taarifa yenu. Hauta tena kanyaga, watayamwaga chini, msage na makalio. Ndo wanaandaa hivi. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Imani potofu. Hapana.
Usikimbizane na waganga wa kienyeji. Usikimbizane na imani potofu. Unakimbiza huko, unakimbiza kila mtu kiguu na njia. Akisikia semina huko yupo, akisikia huko kama yuko huko, akisikia kiguu na njia. Utahudumia familia lini wewe? Jamani, hivi viashiria viamshe imani yetu. Amina. Na huu ndo moto ambao Baba Askofu wetu mkuu Isaac Amani alipokuja siku anasimikwa alisema hivi viwili. Anataka kuanza na vingapi? Kwanza imani, kuimarisha nini? Imani. Na ya pili kukamilisha ujenzi wa nini? Katedrali. Amina. Hivyo viwili. Kwa tupambane katika hivyo, na jubilei yetu ya miaka 60 tujitathmini katika hilo. Tuachane na nguvu za giza, tuachane na kukimbizana huku na kule. Acha. Wewe ni Mkatoliki, baki kwenye Ukatoliki wako, fagilia Ukatoliki wako, ishi Kikatoliki. Yesu akirudi mara ya pili akukute unaogelea ndani ya Ukatoliki. Amina.
Baada ya tafakari hiyo na mafundisho hayo, nawaalika sasa tusimame tusali sala ya kuombea jubilei ya miaka 60 ya jimbo. E Mungu Mwenyezi, Baba Bwana wetu wote, tunakushukuru kwa zawadi ya miaka 60 ya jimbo letu kuu Arusha. Utuangalie kwa wema sisi watu wako uliotuumba na kutuweka katika nchi hii ili tuishi kwa amani na kufurahia mema yake. Tunakuomba baraka yako, tujalie kuishi vema kama inavyostahili wana wa Mungu. Tuimarishie paji la imani ili tuweze kupambana na maovu, na utupe hekima ya kutafuta kuishi kwa uaminifu katika amri zako. Imarisha utume ndani ya jimbo letu kuu Katoliki Arusha. Tunapotazama tulikotoka, tulipo na tunakoelekea, tunakusihi utupe hekima ili tuweze kujitambua na kuwajibika ipasavyo katika kuleta maisha mapya ya kupendezayo. Tunaziombea familia zetu, jumuiya zetu za Kikristo, vyama na mashirika ya kitume, ili viwe kielelezo cha imani inayoonekana katika maisha yetu ya kila siku. Ee Mungu, tunakuomba uifinyange mioyo yetu na kuifanya upya. Tusaidie tupate umoja wetu ndani mwako, tutambue miito yetu na kujenga mahusiano mema na Wakristo wa madhehebu na dini nyingine. Kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, imarisha ufahamu na uamini wako wanaojiandaa kuingia na wanaoishi katika ndoa, ili watimize vema mpango wako wa uzazi watoto na vijana. Maombezi ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, mlinzi wa kanisa lako, na Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, somo na msimamizi wa jimbo letu, pokea sala zetu na uwe kiongozi katika safari yetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba sadaka hii tutakase maovu yetu yote, sadaka ambayo iliondoa maovu ya ulimwengu mzima katika altare ya msalaba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na kitendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulileta wokovu wa watu katika mti wa msalaba, ili pale mauti yalipoanzia, pale pale pawe chanzo cha uzima, na yule mwovu aliyeshinda zamani katika mti pia ashindwe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Takatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo kusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Isaac Amani, askofu msaidizi Prosper Balthazar Lyimo na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu Tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, napotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kristo, baada ya kulishwa kwa sakramenti yako takatifu, tunakuomba kwa unyenyekevu, sisi uliotukomboa kwa mti wa msalaba, utufikishe kwenye utukufu wa ufufuko, unayeishi na kutawala milele na milele.
Shangilie Mungu sana. Yes. Neno fupi la shukrani kwanza kabisa kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Alipenda mwaka 1900 imani iingie katika jimbo letu la Arusha, wakati ule tukiwa chini ya Moshi. Likasuasua pale katikati imani kwa sababu ya vita ya kwanza ya dunia. Mwaka 1926 wamisionari wa Roho Mtakatifu wakalianzisha upya, na tunaambiwa kadiri ya mapokeo walikuwa na nyumba katikati ya jengo lilikuwa linaitwa la TFA na Arusha School. Kulikuwa na nyumba moja ya Goa fulani, walikuwa wanakuja pale, wanatoka Moshi, wanafanya misa na wanarudi. Ndipo baadaye wakanunua lile eneo la pale katikati ya mto Temi na mto mwingine unaitwaje sasa pale St. Teresa. Kuna mito miwili, si ndio? Tena walikuwa wanaita Tigris na Eufrate, na eneo la jimbo lilikuwa kubwa kabisa mpaka Seda kule. Lakini basi taratibu lingine tukalimega tukawapa serikali, na hata wakajenga nyumba za polisi zile quarters, makao ya polisi na nini. Na ile shule ya msingi iliyoko pale mwanzoni ilikuwa chini ya wamisionari ya kwetu. Ilipofika ule mwaka wa nationalize nini sasa Kiswahili chake, basi ikachukuliwa na serikali. Imani ikaendelea kukua katika jimbo letu, ndipo huo mwaka sasa 63, hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 tukatambulikana kuwa jimbo. Lakini imani kama imani ilianza kutua jimboni tangu 1900 kabisa mwezi wa kwanza tarehe 1. Amina. Na sasa tunashamiri, tunafurahi. Na mnakumbuka Baba Askofu alisema siku ile wakati anazindua, sema kama sasa tuna miaka 60, sisi sio wadogo tena. Alisimamisha baadhi ya watu wenye miaka 60. Kwa hiyo sio wachanga tena. Kwa kuliendesha jimbo letu sisi wenyewe, kwa sababu ni watu wazima sasa. Sio wakati tena wa kutegemea misaada mikubwa kutoka nje. Yaani yenyewe hiyo kitu kidogo tu, lakini kwa asilimia kubwa iwe sisi wenyewe, kwa sababu miaka 60 ni mtu mkubwa kabisa. Amina. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa zawadi hiyo ya imani katika jimbo letu. Basi na shukrani za pili kwa maaskofu wetu, na hivyo ninaunganisha kwa ajili ya muda na mapadri, Baba Paroko, Father Sawero, Father Josephat kutoka kule Sinoni, tunawashukuru sana kwa kuunganika nasi, Father Dennis Ombeni na Father Damian Ndege, na kamati tendaji ya parokia zote mbili, vyama vya kitume parokia zote mbili, na basi tufupishe kwa waamini wote wa parokia zote mbili kwa kuenzi hiki ambacho jimbo letu kimeamua tukifanye, yani kusherekea hiyo miaka 60 ya jubilei. Tuwashukuru wote hawa kwa umoja wao.
Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa rehema, ambaye amewapeni mfano wa mapendo kwa mateso ya mwanaye pekee, Awajalie ili kwa kumtumikia Mungu na watu mpokee zawadi isiyo na kifani ya baraka yake. Ninyi mnaoamini kwamba kwa kifo chake amewaepusha na kifo cha milele, mjaliwe zawadi ya uzima wa milele. Kwa vile mnafuata mfano wa unyenyekevu wake, mjaliwe kushiriki ufufuko wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku njema ambapo katika dekania yetu ya Jiji Mashariki vya Jubilei.